لمكة يرحل المشتاق يبذل نحوها عمرا.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala almab'uth rahmatan lil alamin, amma ba'd.
يرحل المشتاق يبذل نحوها
Ayuha alahibatu alkiram, kwa mara nyingine tunakutana katika tarehe 2 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenye halaka ya pili ndani ya kipindi chetu cha Fadailu Makkah wal Madina. Tumetangulia kuzungumzia katika halaka ya kwanza ya kuwa Almasjid Alharam ndiyo msikiti wa kwanza kuwekwa katika ardhi hii na ukafuatiwa na Almasjid Al-Aqsa kama namna tulivyoishiria katika hadithi ya Bukhari na Muslim kutokamana na hadithi Aba Dharr, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie. Msikilizaji mtukufu wa Kiislamu, huenda hapa kukapatikaniwa masuala: je, ni nani ambaye kwamba aliye wa kwanza kujenga Almasjid Alharam na ni nani ambaye kwamba aliye wa kwanza kujenga Almasjid Al-Aqsa? Lilipokuwa hilo, ndiyo ikawa halaka ya pili hii tuishi na kujibu masala kama haya. Msikilizaji mtukufu wa Kiislamu, hunaka aqwal kathira, kunao aqwali nyingi ambazo kwamba zenye kuzungumzia kuhusiana na suala kama hili. Miongoni mwa aqwali kama hizo, kauli ya kwanza ni kuwa wa kwanza aliyejenga misikiti miwili hii Almasjid Alharam na Almasjid Al-Aqsa ni Adam alayhi salam, bimaana yote miwili imejengwa na Nabii Allah Adam alayhi salam kwa mara ya kwanza kabisa. Hii ni kauli ya kwanza, na kuna kauli ya pili yenye kusema kuwa Adam alayhi salam bana Almasjid Alharam. Adam alayhi salam ni wa kwanza aliyejenga Almasjid Alharam, ama Almasjid Al-Aqsa ikajengwa na baadhi ya watoto wake. Hii ni kauli ya pili. Na katika kujengwa huku ndiyo kukapatikaniwa katikati yake miaka 40, bimaana Adam alayhi salam alipojenga Almasjid Alharam, baada ya miaka 40 watoto wake wakawa ni wenye kutawanyika katika ardhi hii. Ndiyo kutawanyika huku ndio kukapatikaniwa baadhi ya watoto wake wakaenda wakajenga Almasjid Al-Aqsa iliyoko Filastini. Hii ni kauli vile vile miongoni mwa aqwali ambazo kwamba zilizokuja. Na baada ya kujengwa na Adam alayhi salam Almasjid Alharam kwa mara ya kwanza, ikaja ikafanywa renew na Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Ama Almasjid Al-Aqsa ambayo iliyojengwa na watoto wa Adam alayhi salam kwa mara ya kwanza, ikaja ikafanywa renew na Nabii Allah Sulaiman alayhi salam. Na asli ya maneno haya ameyabainisha Ibn al-Jawzi rahmatullahi alayhi katika kitabu chake cha Kashfu al-Mushkil kwenye mujalladi ya kwanza safha 360. Na vile vile sampuli ya maneno haya ameyazungumza al-Imam al-Qurtubi, bali yakarajihishwa maneno haya na al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani katika Fath al-Bari. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Koyama Image, sisi tunafikisha na Allah anaongoza.